Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Zidi kukua katika soka lake. Leo anaondoka na ushindi mkubwa wa mabao 6 hapa, ikiwa ni mchezo wake wa pili, anaenda katika hatua inayofuata. Pengine labda una nafasi gani ya kumzungumzia Young Africa siku ya leo?
Amecheza mpira mzuri sana. Kacheza mpira mzuri, amejaribu kwanza, mwalimu amejaribu kutengeneza rotation ya kikosi na ukitaka kuiona Yanga hata kama wanatengeneza rotation ya kikosi, lakini kitu gani ambacho ameenda kukifanya ni bado, yani unaweza ukaona kabisa kwamba ni kikosi ambacho kina muunganiko na kuweza kumpa impact kubwa sana mwalimu. Mwalimu ana kikosi kizuri, mwalimu anajua jinsi gani ya kuwapanga vijana wake na hamna kijana yoyote ambaye amekwenda kumwangusha. Yote kwa yote wamestahili Yanga kupata ushindi huo.
Ndio. Tumeona leo namna gani ambavyo Chama amehusika takriban magoli 5 yote na moja akiwa amefunga mwenyewe kukamilisha magoli 6. Pengine labda ubora wa Chama siku hadi siku ulikuwa na kelele nyingi sana za mashabiki wa Simba kwamba Chama ameshakwisha anaenda kumalizikia ndani ya klabu ya Young Africa.
Hao ni mashabiki ambao hawajui mpira. Ndio maana madam mimi nakwambia ukweli utabaki kuwa mtu mkweli, kwa sababu mimi siwezi kuongea vitu ambavyo sio fact. Nasema Chama bado ni mchezaji mzuri na sisi tutaendelea kummiss. Tutammiss kwa nini? Kwa vile vitu ambavyo tumeshazoea kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanamzunguka Chama na Chama alikuwa anawalisha wachezaji kupitia mfumo ya yeye mwenyewe anapokwenda Simba inapokwenda kumshambulia mpinzani. Angalia leo Yanga ya Chama alichokifanya. Ni kwa nini Yanga walichukua jukumu la kumsajili Chama? Kwa haya yote ni fadhila ambazo anazirudisha kwa sababu amepiga mpira wa hali ya juu. Chama asili yake sio kufunga. Chama ni assist, amezaliwa kwa sababu ya kufanya tu assist, kupiga mipira ya mwisho. Angalia jinsi assist anazopiga. Hata mimi sina mazoezi, yale magoli yote naweka bila shida.
Assist moja ya Chama.
Bila shida, kwa sababu ukiangalia anajua kukaa na nafasi, anajua huu mpira akiupeleka sehemu sahihi, wewe la bila shida unaweza kuclear chance ambayo yeye anakuwekea. Yote kwa yote Yanga wana kikosi kipana ambacho kinaweza kukuadhibu wakati wowote na muda wowote.
Mchezo wa pili wana idadi ya magoli 10 mkononi, ikiwa ni mchezo wa kwanza tu katika kuitafuta hatua ya pili kwa ajili ya kuingia ndani ya hatua ya makundi. Pengine labda malengo yao ni kutoa ubingwa na kufika hata mbali zaidi ndani ya michuano hii ya Klabu Bingwa Barani Afrika. Unaliona hilo ndani ya Jangwani Young Africa?
Kwenye mpira lote linawezekana, lakini kila mtu anakuja kukutana na Yanga anapewa kile anachostahili, kwa sababu huyu Vitalo O amekuja na approach yake, kakutana na Gamondi. Gamondi amempa kile ambacho alikuwa anastahili. Amechukua 4 awamu ya kwanza ambayo Yanga alikuwa ugenini, amempa 6 kipindi ambacho Yanga alikuwa nyumbani. Yote kwa yote mimi naamini kabisa Yanga wana malengo yao ya kufika makundi, lakini mimi so far ninaamini management hawataki kuwapa sana pressure wachezaji wao. Yanga wanaweza wakafika nusu finali.
Sawa sawa, shukrani.
Asante sana.